Na ndio maana ni vizuri kuomba wakati mwingine, ikiwa kuna maneno yoyote nimetamkiwa na mtu mahala popote, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo kila maneno ya kipepo niliyotamkiwa mahala popote yenye lengo lolote, sema nayabatilisha. Sema yabatilike kwa damu ya Yesu. Sema maneno ya kipepo niliyotamkiwa kwenye biashara yangu, sema maneno ya kipepo niliyotamkiwa kwenye huduma yangu, maneno ya kipepo niliyotamkiwa kwenye kazi yangu, sema nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Sema nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Kila mashauri waliokutana wakashauriana wakazungumza juu yangu, sema nayabatilisha. Sema nageuza kila shauri la uovu dhidi yangu, kila shauri la uharibifu dhidi yangu, sema naligeuza, nasema naligeuza liwe upumbavu kwa jina la Yesu. Unaona, yako mashauri mtu anaweza kuyaongea mahali. Mashauri ni maneno. Kwa lugha nyingine, lugha ya kiaguzi, lugha ya kiganga au lugha ya kilozi yanaitwa manuizo. Hebu sema manuizo. Manuizo ni matamko au ni maneno anayoyatamka mtu yenye nguvu ya kipepo nyuma, anapotaka huyu mtu aharibikiwe. Unamkuta mtu anza kuchukua udi, akachukua ubani, akaweka moto kwenye kifuu. Kule nyumbani kwetu Tanga wanatumia vifuu. Akachukua kifuu, akaweka mkaa kidogo, na akachukua majani fulani akayaweka mule. Halafu hayo majani yanapoanza kuungua, kuna moshi unafuka. Ule moshi unapofuka sasa, anaanza kuongea maneno, anaanza kuongea maneno, anaanza kuongea maneno. Yale maneno anayoongea yanaanza kwenda na ule moshi. Moshi una kawaida ya kwenda ukaenda ukaenda au ukasambaa. Kwa hiyo ule moshi wako mapepo sasa ambao wanatembea kwenye ule moshi, wanayabeba yale maneno maovu yaliyotamkwa, wanaanza kuyasimamia, wahakikishe kwamba huyu aliyetamkiwa mabaya anampata. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, mahala popote mtu aliponuiza jina langu, mahala popote mtu aliponuiza sura yangu, mahala popote mtu aliponuiza huduma yangu, sema nabatilisha hayo manuizo kwa damu ya Yesu. Sema hayo maneno ya kipepo ninayabatilisha kwa damu ya Yesu. Maneno niliyotamkiwa, sema yabatilike kwa damu ya Yesu. Maneno niliyotamkiwa nayabatilisha. Biashara yangu istawi, ndoa yangu istawi, kazi yangu istawi, familia yangu istawi, huduma yangu ianze kuonekana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yako maneno ya kipepo mtu anayatamka, yana manuizo kwa lugha ya kilozi au kwa lugha ya kiganga yanaitwa manuizo. Mtu ananuiza, anaweza kuchukua picha ya mtu ambaye anamtaka aharibikiwe, halafu ile picha akaining'iniza mahali, au akaishika mkononi akachoma udi wake, au akachoma mavumba yake, au akachoma ubani wake, alafu anaanza kuyaita mashetani. Alafu ile picha anaiweka kwenye ule moshi, inapigwa na moshi. Kama picha hii inapigwa na moshi na haionekani, inazama kwenye moshi, ndivyo maisha ya huyu mtu yasionekane, biashara ya huyu mtu isionekane, vipawa vya huyu mtu visionekane, mtu anayekisema kiwe kipuuzwe na watu wote. Unashangaa ukiongea vitu watu hawakuelewi. Unafungua biashara watu hawanunui. Ume kuna mtu amekutengeneza, amekupika kwenye jiko, amekupika kwenye kifuu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ikiwa mahala popote kuna mtu amelogwa au amenipika kwenye chungu, kwenye sufuria kwa kunuiza na kufukiza uvumba, sema napiga, sema napiga uchawi huo. Imeandikwa, hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Sema nabatilisha uganga, nabatilisha uchawi kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo ninaharibu uchawi, naharibu uganga katika nchi, katika ukoo, katika familia, katika ardhi, katika bahari, Katika anga, mahala popote nilipotegewa uchawi, iwe kwenye mavazi, iwe kwenye viatu, iwe kwenye hewa, iwe kwenye chakula, iwe kwenye kunywa, mahala popote, sema nabatilisha uchawi kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu na ubadilisha uchawi mahala popote waliponiloga, waliponipeleka, iwe ni njia panda, kwa damu ya Yesu imeandikwa, kila silaha iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa. Sema nabatilisha silaha yao, nabatilisha silaha yao, navunja silaha yao, naharibu silaha yao kwa damu ya Yesu. Hebu kwa dakika chache batilisha uchawi huo kwa damu ya mwanakondoo katika jina Yesu. Hebu tamka ukiwa na hasira ndani ya moyo wako, kila uchawi mahala popote waliokuloga kwa kukunuizia maneno machafu, kwa damu ya Yesu. Aliyechuma majani ya mti akaninuizia maneno machafu, tabia chafu, akabadilisha future yangu, akabadilisha mtazamo wangu, mawazo yangu, moyo wangu, leo nakataa kwa jina la Yesu. Nimeumbwa kwa namna ya kufisha, nimeumbwa kwa kusudi, nimeumbwa kwa mpango. Mungu ameniumba kuwa nabii wake. Naamuru yeyote ambaye anakusudia kubadilisha wito wangu, kubadilisha mwelekeo wangu, kubadilisha maisha yangu, leo nasambaratisha. Kama vile Yeremia, watu wakajikusanya, wakaapa, wakasema lazima tugeuze ule mtazamo wake na maneno yake. Naamuru kuanzia sasa, watu wowote waliokaa njia panda, watu wowote waliokaa kama familia, watu wowote waliokaa mahala kokote, watu wowote waliokaa vikao njia panda, wakaanza kunuiza, wakaanza kutoa mashauri, navunja mashauri yao, na yabatilisha mashauri yao, na maneno ya kinyume, maneno ya kipepo ninayabatilisha kuanzia sasa. Familia yetu hatutaangamia, familia yetu hatutagombana, familia yetu hatutaja kuelewana, familia yetu hatutaparanganyika. Na amuru kuchawi uliowekwa kwenye familia yetu kwamba tuamini uchawi na tuamini uganga na tumbee kwenye uganga, leo nakataa, navunja misingi hiyo kwa damu ya Yesu. Walioniwekea misingi hiyo wakanuiza kwa kuchoma udi, wakanuiza kwa kuchoma ubani, wakanuiza kwa kuchinja mnyama, katika jina la Yesu Kristo nabomoa kuanzia sasa. Nabomoa mashauri ya giza juu ya kanisa la Tanzania, mashauri ya giza juu ya watumishi wa Bwana wa kweli, kwa damu na kondoo. Waliokaa mashauri wakapinga na kusema ndimi zao, leo napindisha ndimi zao, napinda ndimi zao, naamuru mashauri yale yarudi juu ya vichwa vyao, naamuru mikuki ile irudi juu ya vichwa vyao, naamuru mishale ile irudi juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu. Waangamie kwa silaha walioitengeneza wenyewe, waangamie kwa upanga waliouchonga wenyewe, waangamie kwa silaha, kwa damu ya Yesu Kristo. Nabomoa kuanzia sasa, navunja kuanzia sasa, nateketeza kuanzia sasa, naondoa jina langu. Hebu ondoa jina lako, ondoa jina lako kwenye kitabu walichokiandika, wameandika na jina lako wakachora wino mwekundu. Hebu ondoa jina lako sasa. Naondoa jina la Injili inayobadilisha, naondoa jina langu, naondoa jina la watoto wangu, naondoa majina ya watoto wangu, naondoa majina ya ndugu zangu, naondoa majina ya watu wa Mungu wa kanisa hili la Injili inayobadilisha, waliowekwa kwenye vifuko za bahari, waliowekwa na kuchorwa kwenye mawe makubwa, chini ya miti mikubwa, kwenye ardhi, kwenye udongo. Nafuta hilo jina, nafuta hilo jina kwenye vitabu vya kiganga, vitabu vya uchawi, vitabu vya magonjwa, vitabu vya uharibifu. Naondoa jina, naondoa jina, naondoa jina, naondoa jina, jina ambalo limehukumiwa, naliondoa jina, navunja hiyo hukumu, natengua hukumu, natengua hukumu. Hata kufa kabla ya wakati, nasema hata kufa kabla ya wakati, hatapoteza muda wake kwa sababu ya kuzunguka huku na kule. Leo nabatilisha, naondoa kuanzia sasa, naondoa kuanzia sasa, naondoa kuanzia sasa, navunja kuanzia sasa, natekeleza kuanzia sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashata eriamandoroshapa erakapashata eriamadoroboshapa. Naondoa jina hilo, naondoa jina hilo waliolihukumu tayari, naondoa jina hilo ambao umenuiza tayari, naondoa jina hilo waliolitamkia tayari katika jina la Yesu. Simo miongoni mwa wale watakaopotea, simo miongoni mwa wale watakaoharibikiwa, simo miongoni mwa Watakaoiacha njia ya kweli simo miongoni mwao. Nakataa kuanzia sasa, nakataa kuanzia sasa kila nguvu ya uharibifu inayonipeleka mbali, nakataa kuanzia sasa kila nguvu ya uharibifu iliyonichota, nakataa kuanzia sasa kila nguvu ya uharibifu iliyoelekezwa kwangu, nakataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo na amuru kuanzia sasa, damu ya Yesu ilete ukombozi, damu ya Yesu ilete uhuru, damu ya Yesu ilete upenyo, damu ya Yesu ifungue hatima yangu katika jina la Yesu.